Cha kwanza ni kumshukuru sana au kuishukuru sana taasisi ya Who is Hussein kwa jambo hili kubwa, jambo ambalo limeenda kugusa maisha ya watu hasa maskini, watu ambao kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema wengine wametengwa na jamii. Taasisi ya Who is Hussein mimi naifahamu kwa muda mrefu sana kwa sababu nimekuwepo hapa Arusha. Imekuwa ikisaidia sana hasa watu ambao kwenye jamii wanaonekana wametengwa, hawana msaada, inaenda inaibua na kuwasaidia na kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao ambazo zilikuwa wamejiwekea. Lakini tunaishukuru vile vile kwa msaada mkubwa ambao inaufanya hasa katika mambo ya elimu, mambo ya afya, lakini hata ya mambo ya maji, kwa imesaidia sana hata kujenga visima na mambo mengine mengi mengi. Na kama nilivyosema kwamba sisi pale tunavyopata watu wenye shida, wakati mwingine bila hata ya kusubiri subiri, tunamwambia bwana, nendeni kwenye taasisi ya Who is Hussein. Tunaamini kabisa kwamba watu wote ambao wanaenda kule wanasaidiwa. Kwa kweli ni taasisi ambayo imetoa mchango mkubwa sana kusaidia kundi kubwa lililotengwa katika jiji letu Arusha, si jiji tu bali ni katika mkoa mzima wa Arusha. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanasaidia kwenye watu wenye uhitaji, lakini wanasaidia kwenye huduma za jamii, kwenye jamii. Kwa hiyo ni taasisi ambayo kwa kweli mimi naiheshimu sana kwa kazi kubwa ambazo wanafanya. Lakini sambamba na hivyo, siku ya leo tunashukuru kwanza hii taasisi kwa kuwa mstari wa mbele kupinga mambo yote ya uonevu, mambo yote ambayo yanadhalilisha utu wa watu, hasa katika swala zima la ushoga, ulawiti na usagaji. Kwa kweli sisi kama serikali tunaiunga mkono, na mimi nimewaambia kwamba sisi tutasapoti taasisi zote ambazo zinafanya kazi ya kupambana na hili jambo, lakini tutashughulika na taasisi zote ambazo zinasapoti mambo haya ya mabaya ya ushoga. Uzuri serikali imeshaweka utaratibu mzuri wa kushughulika na haya mambo, lakini kizuri zaidi ambacho kinafurahisha, sheria zetu za nchi zimeeleza bayana na zimeweka bayana adhabu kali kwa watu ambao watakaobainika na mambo haya. Kwa hiyo sisi kama serikali tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunafuatilia kwa karibu, lakini tukizipata zile kesi au tukipata yale matukio tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria, na vyombo vya sheria vimekaa standby kwa ajili ya kushughulika na mambo ambayo yanaenda kudhalilisha utu wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, asije akatokea kiumbe mwingine kwa sababu zozote anazozijua yeye akatulazimisha tufanye the way anavyotaka. Hilo tunalisema hapana. Watanzania tuna mila, tuna tamaduni na tuna desturi zetu, na lazima tuzienzi na tuziishi.
Tumshukuru Mungu na pia tuishukuru taasisi hii ya Who is Hussein kwa kutukutanisha jioni hii ya leo hapa kwenye futari. Kwa kweli ni jambo zuri, ni jambo jema kwamba hii taasisi haina ubaguzi. Mimi nimeona hapa tumekutana watu wa rika zote, watu wa dini zote, wanaume, wanawake, watoto, vijana, tumepata chakula kwa pamoja. Hii inaonyesha matendo mema hasa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambalo kwa kweli ni jambo la kuigwa. Na niseme tu kwamba kama kuna taasisi, kuna watu binafsi ambao wanaweza kutumia karama zao au mali zao kuweza kuwasaidia wengine, hili ni jambo jema. Nirudie tena kuishukuru taasisi ya Who is Hussein na niendelee kuwatia moyo kwamba sisi kama jiji la Arusha tutawapa ushirikiano wa kutosha.
Mimi kwa jina naitwa Tahira Abbas, ni mkurugenzi wa Who is Hussein. Kamati yetu iko duniani nzima na leo hapa tumekusanyika kuwafuturisha watoto, wakina mama wanyonge, wale waliokuwa hawajiwezi na wale waliokuwa na matatizo tofauti tofauti. Nimeshukuru sana kuwaona hao wote walipokuja hapa wamefurahi na sisi tumekula pamoja, tumeongea, tumewapatia zawadi na wameondoka kwa furaha. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutupa nafasi hii ya siku ya leo, Na ningependa kutoa shukrani zangu kwa serikali na kumshukuru Mheshimiwa Felician Ntahengerwa, mkuu wa wilaya ya Arusha, pamoja na Mheshimiwa Hagne Chitukuro, mkurugenzi wa jiji la Arusha. Okay. Ningependa pia kumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kusema kwa hii maovu ambayo maneno mabaya yanayotokea machafu duniani, na yeye pia amepinga hii kitu. Kwa hiyo sisi pia tunasema tunamshukuru yeye kwa kuwa amejiunga na sisi ambaye tulokuwa pia tunapenda kusema kwa hatupendi hii maovu yanayotokea, haya mambo machafu. Kwa hiyo tunamshukuru rais kwa kuwa yeye pia ni mama na yeye pia amejitokeza, na sisi tunamuunga mkono, na Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kufanikisha hii ambaye yeye alichokianzisha, kwa hii itoke kabisa Tanzania kwetu na duniani kwetu inshallah.
Ni maelezo ya baadhi ya wadau wakiwemo akina mama kuhusiana na namna ambavyo Watanzania wanaweza wakaungana kupinga maovu yanayojitokeza katika jamii, lakini pia kusaidia wenye mahitaji. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi naitwa Asraji Mvungi wa ITV.